Inapokuwa ndogo leakage current, ina maana hata ule tunazungumzia ule uvujaji wa umeme wako ule ni mdogo. Leakage current inapokuwa kubwa, ule uvujaji wa umeme kutoka sehemu nyingine ndio ile discharge ambayo inasababisha mpaka vitu vingine vinaleta shida, ndio hizo leakage current.
Sawa.
Kwa baada hapo Leakage inakuwa kwenye 4 4 4 kama point 5, inakuja 4
Hiyo inasoma ngapi leakage?
4.5.
kamili mpaka 4.5.
Almost 4.5.
4.5 hiyo. Kwa hiyo tunakuja tunaangalia load sasa, load ya ile ni yetu.
Hapo unachukua
Kwa ukija ukiclick hapa tunaangalia load, nyanyua
Hamna load hapo, tujainua mkono. Hapo ndo tumenyanyua.
mbona haija nani? Load okay.
Hapo tumenyanyua.
Load imenyanyua, lakini hapa load moja kwa moja ambayo tunaenda kwenye operation. Load kama ilikuwa kifaa muda upi na nini kingetuonyesha direct, kingetuonyesha ile kwamba hapa kama load kweli cha current kinacho flow katika kinachovujishwa kwenye hii cable kiasi gani, ndio hicho
Tayari sha drip. Eh,
ambao ni
tunachokiangalia
ndio.
4.5 milliampere.
4.5 ambayo milliampere inatakiwa iwe less than 3
Alikuwa iwe less than 3.
Should be
3 milliampere,
Yaani chini ya tatu.
Ndio.
less
lakini imeongeza kidogo less than 3 kwa equipment hizi milliampere.
3 milliampere. Kwa sababu tripping current inakuwa ngapi?
Oh, humu kuna mzunguko. Eh.
Sasa tripping current ina depend na breaker yako ulionunua. Unajua inawezekana breaker inategemea umenunua 30 milliampere, umenunua 300 milliampere. Unaponunua 30 milliampere, tripping current yake inataka operate kwenye 20, 27 milliampere.
0.7 milliampere.
Ukinunua ya 300 inatakiwa operate mpaka 240 milliampere, kwamba ile nani yake ni kubwa sana.
Eh.
Ili kuangalia usalama kwa sisi tunaangalia kwenye kifaa ile zinatoa kule inaleta huku. Sisi tunaangalia kifaa kama kifaa, vifaa vyote vina standard ya leakage current. Kwa hiyo unaweza kuangalia tripping current, unaweza kuangalia na tripping time. Kwa hiyo tripping current yetu ndio tunaiona ile kwenye kiwango cha hii leakage current kutoka kule inacho trip kwenye circuit breaker. Ndio maana kwa leakage current hii ile haiwezi kutrip kama ingekuwa zaidi ya huku, maana ile kiwango hichi kinachosoma huku hakijafikia kule kutrip, ila kingefikia kile kiwango cha labda cha 27 au ingeenda kulala huku, maana ile ingejitokeza kule ingetrip.
Mimi nitakuwa chizi na mimi nisipochukua, na mimi nitakuwa chizi nisipochukua maelezo.
Ila kwa usalama vifaa vyote tunasema okay, leakage current ya usalama, ili kifaa kiweze kusurvive vizuri kiwe salama, inatakiwa iwe less than 3. Lakini hii unakuta kule mpaka ione trip inatakiwa iwe mpaka 240 miliampere, ambapo 240 kwetu haifiki. Ndio maana unaona effect ya hii kule haionekani. Na kama ungeweka circuit breaker miliampere 30 ungeweza ile ingeweza kuapia
Ambao milliampere 30 sawa sawa.
ingeweza kuapia. Kwa hiyo tunaangalia hapo. Kwa hiyo tumemaliza hapa, tunachotaka sasa hivi tupime, tutapima insulation ya hii cable. Eza kule tunasema una isolate kabisa.